Lakini vile vile kuchunguza tuhuma yoyote. Kwa hiyo tukipokea, kwa sababu kuna mwingine tu ana wivu, japo kuna mtu yani mwingine yani hakupendi tu, sio? Yaani ukivaa vizuri kwake ni kero. Umeona eh? Sasa muone na gari lake hii, muone na suti yake hiyo. Sawa jamani? Kwa kuna mwingine anakata majungu, lazima tufuatilie na kufanya uchunguzi wa kina, sawa?
Hapa ni moja kwa moja kutoka katika chuo hiki cha taifa cha utalii kampasi ya Arusha, na haya ni mafunzo au semina au warsha kuhusiana na maadili ya viongozi wa umma pamoja na watumishi wa umma.
Hatusubiri kiongozi akosee ndipo tuanze kushughulika naye. Hiyo ni mara chache sana. Lakini tunatamani kiongozi tumuelimishe, kwa sababu katika sheria ya maadili kuna misingi ya maadili ya viongozi wa umma. Misingi ambayo kiongozi wa umma yeyote anatakiwa aifanye. Ikiwa moja wapo ni kufanya kilicho sahihi kama nilivyosema, lakini kuzingatia kujiepusha na mgongano wa maslahi, kutotumia madaraka yake vibaya, kutochukua rushwa, kutokupendekeza zawadi, kutokuonea watu, kutotumia rasilimali vibaya za umma, lakini kutenda haki kwa jamii. Tunatamani kiongozi wa umma yeyote awe kimbilio.
Kama unavyofahamu, Chuo cha Taifa cha Utalii ni wakala wa serikali uliopewa dhamana ya kuweza kutoa mafunzo katika sekta ya utalii na ukarimu. Hivyo tunatoa mazao mengi katika sekta ya utalii na ukarimu, sekta ambayo tunafahamu ni sekta inayochangia pato kubwa la taifa. Mafunzo haya ni ya muhimu sana kwa watumishi wetu kwa sababu yanasaidia kukuza ujuzi na maarifa, yanaongeza uwajibikaji, lakini yanaongeza uwazi katika utumishi wa umma.
Training kama hii imenipatia uweledi mkubwa sana wa jinsi gani napaswa kujiendesha katika utumishi wa umma, lakini pia tumepewa viashiria ambavyo tunapaswa kuepuka ambavyo vitaonyesha kweli kwa kweli tunavunja maadili katika utumishi wa umma.
Vitu ambavyo unaweza ukafanya bila kufahamu na vingine unaweza ukawa unafanya ukawa unafahamu lakini hujui madhara yake. Kwa kweli yametufungua sana na tunapenda yaendelee kuwepo mara kwa mara.
Pamoja na mambo mengine, zawadi kama kipengele muhimu katika maadili ya utumishi wa umma kwa viongozi wa umma, nayo imekuwa ni mada ambayo imechukua nafasi kwa upana wake.
Kiongozi anaweza kupata zawadi ya 200,000. Ikizidi 200,000 hiyo inatakiwa upeleke kwa afisa masuhuri. Lakini hata hivyo unasema viongozi usiendekeze zawadi sana. Unajua mtu akikutolea zawadi, hakuna zawadi isiyokuwa na lengo. Saa zingine zawadi mtu, wale wacheza draft tunasema kuweka king, kuingiza king. Lakini mtu anakupa zawadi pengine ana lambo jake, ana jambo lake ambalo anataka afanikishe. Hasa ukizoea zawadi kiweka kwenye zawadi, maana wewe unakuwa mtumwa wake. Ipo siku unashinda kufanya maamuzi sahihi kwa msingi ya sheria na taratibu kwa sababu tu umechukua zawadi. Kwa hiyo hata kiongozi kama ni 200,000, lakini tuangalie hata mazingira. Na kiongozi mwingine usio kasema okay, kwa sababu ni mwisho 200,000 basi huyo mtu akutenge, yani agawe gawe mafungu mafungu. Hiyo ni kosa la kimaadili. Na kwa watumishi wa umma wao wameelekezwa zawadi zake ni kalenda, shajara, kalamu, hivyo ndio inatakiwa. Lakini zawadi hapo, zawadi tusema, lakini pamoja nayo kwamba kiongozi asindikeze zawadi kwa sababu zawadi ina mitego mingi.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.